Thubutu, nimefungua njia kwa watu maarufu. Zamani, bwana mkurugenzi, watu maarufu walikuwa wanashindana magari, nyumba, walikuwa wanashindana magari na kuvaa. Mimi nilivyokuja nikabadilisha upepo. Sasa hivi watu maarufu wote wanashindana kujenga. Mimi ndio mtu wa kwanza kuleta chachu ya watu kujenga, sio tu kujenga nyumba kama za Mburahati, kujenga magorofa. Nilikwambia mkurugenzi, mimi ndio mtu wa kwanza. Umeona, akafata Billnass, wamefata na machawa wengine hadi wasanii wakubwa. Mimi nimewapa chachu ya kujenga, ukimtoa Alikiba, lakini kuanzia Harmonize mimi nimemshawishi kujenga, Mwambino nimemshawishi kujenga, wote unaojua wasanii wakubwa mimi nimewashawishi kujenga, na kuthibitisha hiyo, hao wote walikuja kwenye peji yangu nilivyoposti gorofa, walikuja kucomment. Kuanzia Mwambino alikuja, Konde alikuja, wote walikuja. Kwa hiyo mimi nimebadilisha mindset za vijana kuanza kushindana kwenye ardhi, kuwekeza kwa kujenga. Sasa hivi kila mtu anaona raha kupiga picha akiwa nyumbani kwake, kila mtu anaona raha kupiga picha kwenye boma lake, kila mtu anaona raha kupiga picha kwenye site yake. Unainunua China, unaipata hapa. Product ambayo unataka kuidesign kwa sababu ya nyumba yako, tuletee mchoyo sisi Imperial hapa, kisha mchoro wako tutaufyatua kama unavyotaka. Watu wanapenda kuweka maua ya tiles zao, watu wanapenda kuweka maua ya jakuzi lake. Mfano kama mimi inshallah Januari kuna uzinduzi tena tutaufanya, kwa sababu tayari nimeshaingia bonus na nyinyi, kuna uzinduzi tutaufanya. Mimi hadi jakuzi langu litakuwa limeandikwa DC, limetengenezwa nakshi nakshi ya DC. Sasa Imperial Ceramic wako hapa kuleta utofauti. Wewe Mtanzania ambaye upo kwenye ujenzi, kuna baadhi ya bidhaa utakapozihitaji kama tile, fundi wake anione, aniletee idadi ya tiles anazotaka, aniletee idadi ya jakuzi anazotaka na makaro. Mimi kama balozi wa Imperial nakwambia Mapua, nakupa full package ya tiles, full package ya majakuzi, full package ya kuoshea inaitwaje? Ya kuna mkono sinki, yeah, sinki. Lakini ukienda ukiacha hapo, nataka na mabomba ya nyumba yake nzima, kwa sababu amestaki toka ameanza kujenga, kila siku anatuonyesha boma, nyumba haisogei. Na najua sehemu ya majina ya kizungu ndio ugumu unapoanza, yaani tukujue mwanaume majina ya kizungu yakianza, unasikia bwana fundi anakuambia tunahitaji ceramic material, pale unarudi nyuma. Maanake ukiuliza tiles wanakuambia tunataka tiles 15,000. Alafu ukipiga tiles bei moja unauliza unajikuna kichwa. Kwa hiyo naomba nitoe offer nyumba yake, nimemwomba Mapua engineer wake anitafute, ani DM, anambia anataka tiles ngapi, anataka sink ngapi, jakuzi za kuogea ngapi, koki ngapi. Na hizi tutazi sisi hapa Imperial Ceramic tutazipeleka mpaka site kwake. Nimeona jana ameposti, bado mambao yako mengi. Ukiona nyumba inazungukwa na mbao bado una safari ndefu. Yaani ukiona unajenga nyumba inazungukwa na mbao jua una safari ndefu. Kwa sababu mbao 3x4 ni shilingi 3500. Mwashapata kuskimu unajua tu mfuko mmoja shilingi 15,000, shilingi 16,000. Kwa hiyo ni simple huko. Ukishaanza fundi anakuambia tunataka tu level. Tumwage udongo tu level tutandike tiles. Pale ndo unakuja sasa sisi Imperial, na ili kuonyesha umaridadi sisi tutakupa bei ya China, ila yeye mimi nitampa bure. Aje engineer yake anitafute, engineer yake aje hapa Imperial, tutakaa, atachagua staili anayotaka, atachagua jakuzi analolitaka, nasi sisi tutavipeleka, na mimi ndo nitapeleka mwenyewe pa kwake. Najua njia ifikike, lakini nitapeleka. Najua njia kule. Nitapeleka kwao, nahakikishia nitakuja kukwambia order anazozitaka, nitapeleka for free. Lakini kwa watu wengine wajenzi na